Ni Jumatatu tulivu kabisa tarehe 10 mwezi wa pili 2020. Ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba aliyejeruhiwa atinga Morogoro, Imael aukubali mziki wa Majeda. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kipigo cha iamsha Simba 1-0, kichapo ilichokipata Simba dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo uliopita. Na habari nyingine nasema De Bruyne afurahia maisha, habari kamili katika ukurasa wa 22. Kutoka ualimu hadi mbunifu. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kocha Yanga aimwagia sifa Ruvu Shooting. Taifa Stars yamtisha Zahera. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Molinga avutiwa kiatu cha Kagere. Mpishi wa mabao Yanga aanika mkakati. Kesho kujiuliza wakizivaa Mbeya City Mtibwa. Yanga taratibu sasa inakolea. Na habari nyingine nasema Messi kusaini mkataba mpya si rahisi. Na gazeti jingine, gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema kasi ya Yanga ligi kuu waipa presha Simba, wasema ubingwa msimu huu Jangwani. Simba waipangia mikakati Mtibwa Sugar. Na habari nyingine nasema Stars kuanza ugenini kusaka tiketi ya AFCON. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kocha Yanga ampa presha Molinga. Simba waifuata Mtibwa na hasira za wanajeshi. Ambarozi achora tatuu usoni ya jina la mwanaye. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema soka, sura mbili za Molinga Yanga. Ratiba ligi kuu pasua kichwa. Habari nyingine nasema Sule hatihati kushiriki Olimpiki. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi za michezo, ili gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema kimenuka huko, tuhuma nzito Simba, wachezaji wachunguzwa, watakaobambwa kukiona. Molinga gumzo achambuliwa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Pochettino bado anaitaka Man United, eti Mourinho anajuta Spurs. Na habari nyingine nasema Kasongo kudili na ratiba TPL. Habari nyingine nasema Samatta aenda kujifua Dubai. Habari kamili kutoka ukurasa wa 12. Dilunga anasepa. Haya bana, habari nyingine katika gazeti nasema ligi kuu bara kesho Jumanne, Mtibwa Sugar versus Simba saa 10 kamili jioni Morogoro. Yanga versus Mbeya City saa 10 kamili jioni Dar es Salaam. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa unasema Koulibaly balaa zito. Bei yake Van Dijk na Maguire wanamzidi paundi 33 milioni tu. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, bei ya Coutinho yashushwa, aruhusiwa kusaka timu. Na gazeti Ijumaa katika upande wa burudani lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema aliyenaswa wizi wa watoto atoa kioja kortini. Na habari nyingine nasema Kajala asema sitaki bifu. Queen Darleen achaluka kisa mume. Gazeti la Ijumaa likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 10 mwezi wa pili 2020. Kabla ya kuondoka basi tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba hapa yuko na mwanamke, anamwambia mwanamke, kwa nini jana tangu asubuhi simu yako huwa haipatikani kabisa hewani? Mwanamke anamjibu, aisee, pole. Si unajua kaka yangu anafunga ndoa. Basi siku ya jana tulikuwa busy familia nzima. Mzee Baba anamjibu anamwambia, kwa nini sasa mlienda wote? Au ndiko itakapofanyika hiyo ndoa?
Sio mwanadada akabaki tu akiwa anashangaa na kujiuliza maswali. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata yupo na rafiki yake hapo, rafiki yake anamwambia bora nirudi kijijini. Wakudata anamuuliza kwa nini? Huyu jamaa anasema pesa ngumu siku hizi. Basi Wakudata anashangaa anamwambia hebu nipe nichane tuone kama ni ngumu. Basi katuni ya Wakudata ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 10 mwezi wa pili 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.